Mgeni rasmi, karibu katika Bunge la Kwanza, kikao cha kwanza mwaka 2024, ambapo miswada 10 itapitiwa na kupatiwa majibu na waheshimiwa mawaziri wetu. Mawaziri, naomba uwe nasi katika kusikiliza mijadala hiyo ya waheshimiwa wabunge.
Mheshimiwa Spika.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watoto, wabunge na mawaziri, ningependa kuanzisha bunge letu kwa siku hii ya leo. Kila mtu atatoa maoni yake na katika bunge letu siku hii ya leo kutakuwa na sehemu ya maswali na majibu. Aidha, majibu yatatolewa na waheshimiwa mawaziri na maswali yataulizwa na waheshimiwa wabunge wetu. Aidha, kutakuwa pia na mada tofauti tofauti ambazo tutaelezea katika bunge letu hii leo. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la watoto walio katika mazingira hatarishi, swali tafadhali.
Mheshimiwa Spika, je, ni makundi gani ya watoto walio katika mazingira hatarishi na wanahitaji ulinzi?
Majibu tafadhali, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, mimi ni waziri mwenye dhamana ya watoto walio katika mazingira hatarishi. Naomba nimjibu Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mtoto ana haki ya msingi ya kulindwa na kupewa mazingira salama kwa ajili ya maslahi bora ya watoto. Watoto wengi wanafanyiwa vitendo vya ukatili na unyanyasaji na hivyo husababisha kutofurahia utoto wao na pia kuwaletea madhara kimwili, kiakili na kihisia pia. Hali hii imeua ndoto za watoto wengi na isipochukuliwa hatua stahiki italeta madhara makubwa kwa taifa la kesho. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 16 cha sheria ya mtoto sura ya 13 kama iliyofanyiwa marejeo 2019 kimeeleza bayana mazingira ambayo mtoto akiwa nayo anahitaji ulinzi na usalama. Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa mbunge wa jimbo la watoto linalokinzana na sheria, swali tafadhali.
Mheshimiwa Spika, je, ni jitihada gani ya serikali inachukuliwa ili kusaidia watoto wanaokinzana na sheria katika kusaidia hali zao?
Mheshimiwa Waziri, majibu tafadhali.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, nikiwa waziri mwenye dhamana ya watoto waliokinzana na sheria, napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge wa jimbo la watoto wenye kukinzana na sheria kama ifuatavyo. Serikali inafanya jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba mtoto wanaokinzana na sheria wanapata haki zao na pia kupata marekebisho ya tabia zao ili kuwa watoto wema. Baadhi ya jitihada hizo ni kama ifuatavyo: kuanzishwa kwa mahakama za watoto nchini zinazosimamia mashauri ya watoto. Kwa hiyo kila shauri la mtoto linasikilizwa katika mahakama za watoto. Ya mwisho, Mheshimiwa Spika, serikali imehakikisha kuwa mtoto hafungwi bali anapatiwa adhabu mbalimbali, anapatiwa adhabu mbadala ili asaidie kurekebisha tabia na kuwa mtoto mwema. Mheshimiwa Spika, naomba kutumia fursa hii kwa kuwaasa watoto kutojihusisha na vitendo vya kihalifu pamoja na kuuza madawa ya kulevya, kusafirisha madawa ya kulevya, kulawiti, ubakaji na uhalifu wa kutumia silaha na kadhalika. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa mbunge wa jimbo la ukatili dhidi ya watoto, swali tafadhali.
Mheshimiwa Spika, mimi ni Mheshimiwa mbunge wa jimbo la ukatili dhidi ya watoto, swali langu kwa waziri mwenye dhamana ya ukatili dhidi ya watoto. Je, serikali inachukua hatua gani kuwalinda watoto dhidi ya ukatili wanaofanyiwa mashuleni, majumbani au kwenye jamii?
Mheshimiwa Waziri, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la ukatili dhidi ya watoto, napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge wa jimbo la ukatili dhidi ya watoto kama ifuatavyo. Serikali inatoa elimu kwa jamii kupitia kampeni mbalimbali za kuhamasisha jamii kushiriki katika mapambano dhidi ya watoto na unyanyasaji wa kijinsia. Mheshimiwa Spika, serikali inaratibu huduma ya msaada wa simu bila malipo namba 116 kwa ajili ya jamii kutoa taarifa za vitendo vya ukatili dhidi ya watoto ili mtoto yeyote aliyepata changamoto ya ukatili aweze kupiga yeye mwenyewe au mzazi mlezi au mtoto yoyote taarifa za ukatili ili serikali iweze kuchukua hatua.
Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Masasi.
Mheshimiwa Spika, naomba tena kuishukuru serikali ya awamu ya sita Mama Samia kwa kutukusanya mahali hapa siku hii ya leo. Kweli yeye ni mama wa shoka. Mheshimiwa Spika, tunaiomba serikali iwaandalie wanafunzi walemavu usafiri wa kwenda na kurudi kutoka shuleni na kuongeza shule kwa ajili ya watoto walemavu. Mheshimiwa Spika, pia tunaomba wale wanaonyanyapaa watoto walemavu wachukuliwe hatua kali hata kufungwa jela. Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii ili kuwasilisha hoja yangu. Mheshimiwa Spika, tuangalie dhana ya ajira kwa watoto ni hali ya utumikishwaji wa watoto wa rika mbalimbali katika kazi ambazo wanyima uhuru wa utoto wao. Mheshimiwa Spika,